Tarehe ya 18 ya Julai mwaka 2023 kuna barua ambayo ilikuwa ikisambaa mitandaoni ikihusisha Mheshimiwa Tundu Lisu, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, kuwa amepokea wito kwenda ofisi ya mkurugenzi wa makosa ya jinai kwa ajili ya mahojiano, na yeye mwenyewe kuamua kujibu kwamba yuko nje ya nchi, lakini atakaporejea atakwenda kuwakabili. Lakini kwa sasa hewani tuko pamoja na katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, Mheshimiwa John Mnyika. Mmeuona wito huo na nini hasa sasa ambacho kinafuata?
Mheshimiwa Lisu, makamu mwenyekiti wetu, yuko nje ya nchi. Mwito niliouona kwenye mitandao ya kijamii waliomtumia ni wa tarehe 20 mwezi Julai ambayo ni kesho. Kwa hiyo kwa vyote vile hawezi kuitikia mwito huo siku ya kesho, lakini ameshatoa ujumbe na kueleza umma kwamba atakabiliana na huo mwito atakaporejea nchini Tanzania. Kwa hiyo kwa sasa nisiseme chochote zaidi ya kusema tunasubiri Mheshimiwa Lisu arejee Tanzania na tuone kama ofisi ya DCI itaendelea bado na hicho ambacho wamekiainisha kwenye barua ambayo awali inataja kwamba anatakiwa tarehe 20 ambayo hatakuwepo. Kwa hiyo tuvute subira, subiri Mheshimiwa Lisu arejee, lakini kauli yangu ya ujumla tu kwa hii kamata kamata itaita inayoendelea kufanywa na jeshi la polisi. Jeshi la polisi pamoja na udhaifu wa katiba uliopo, pamoja na udhaifu wa sheria zilizopo za nchi yetu kwa sasa, iheshimu katiba ya Jamhuri ya Muungano na iheshimu sheria juu ya uhuru wa maoni na haki ya kutoa maoni na mambo ambayo sio ya kijinai. Kwa sababu nimeisoma hiyo barua ya mwito,wanazungumza kwamba anaitwa kwa sababu ya kutoa lugha isiyokuwa ya staha. Sasa polisi hawashughuliki na masuala ya lugha isiyokuwa na staha. Swala la kitu ni staha au sio staha ni subjective, inategemea anayetafsiri staha ni kitu gani hasa. Lakini polisi na mahakama kazi yao ni kutafsiri mambo ya kijinai, na kama mambo ya staha yanaangukia kwenye sheria za madai, ni mambo ya kiraia yashughulikiwe kwa mkondo wa kiraia wa kimadai na sio mkondo wa kijinai. Kwa hiyo polisi inashughulika na mambo ya kijinai. Ni vyema jeshi la polisi likafafanua kwanza ni lugha zipi hizo wanazomtuhumu makamu mwenyekiti wa CHADEMA kuzitoa, waseme polisi. Sasa mpaka sasa polisi katika barua walioiandika haijaainisha ni lugha zipi hizo ambazo wamestafsiri kwamba sio staha. Lakini pili, DCI na jeshi la polisi waueleze umma, je, jeshi la polisi lina mamlaka yoyote kwa katiba na sheria ya kushughulikia madai yanayohusiana na lugha za staha? Mimi naamini hili jambo si la mamlaka ya polisi. Polisi wanashughulika na masuala ya kijinai na masuala ya staha ni masuala ya kimadai. Kama kuna mtu anadai kwamba ametolewa lugha isiyokuwa ya staha, basi huyo mtu ajitokeze na achukue hatua katika mawanda ya masuala yanayohusiana na lugha isiyokuwa ya staha. Lakini masuala ya lugha isiyokuwa ya staha sio ya kijinai, yanaweza kuangukia kwenye masuala ya madai, lakini si ya kijinai ambayo hayashughulikiwi na jeshi la polisi.
Kwa kuwa uzoefu unaonesha kwamba kila anayekwenda kuripoti anang'ang'aniwa kwa muda fulani, hili jambo nyinyi haliwatii wasiwasi na pengine labda mmejiandaa nalo kiasi gani?
Sisi tunaendelea kutekeleza wajibu wetu kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi na hatutaacha kutekeleza wajibu wetu. Mwenyekiti wa chama amekwishatoa tamko kuhusiana na msimamo wa kamati kuu ya chama juu ya mkataba wa bandari na hatua ambazo chama kimeelekeza viongozi na wanachama wa CHADEMA kote nchini kutumia fursa ya mikutano ya hadhara na njia nyingine kuweza kufikisha ujumbe kwa Watanzania juu ya ubovu wa huu mkataba na hatua ambazo tunataka serikali ichukue za kurudisha huo mkataba bungeni na kuwezesha mkataba huo kufutwa. Kwa hiyo hilo jambo kamati kuu imekushatoa mwelekeo na maelekezo kwa viongozi na wanachama wetu, na tunatarajia kwamba bila hofu, bila uoga, wanachama wetu na viongozi wetu wataendelea Kutekeleza maazimio yale ambayo kamati kuu imekwisha elekeza kuyafanya. Na mwito wetu kwa Watanzania, si tu kwa wanachama wa Chadema, kuendelea kutumia haki yao ya kikatiba na uhuru wao wa maoni kuweza kuisukuma serikali kwa njia mbalimbali kuweza kusikiliza sauti za umma na kuchukua hatua inayostahili kuiepusha nchi yetu na mkataba huo mbovu na matokeo yatakayotokana na mkataba huo. Lakini nasisitiza tu kwamba wakati tukiendelea kusukuma swala la kuondolewa kwa huo mkataba mbovu wa bandari, ni muhimu vile vile tukaongeza nguvu zaidi kama Watanzania kwenye madai ya kutaka katiba mpya na huku tukiendelea kutaka katiba mpya, kuendelea vile vile kutaka marekebisho ya msingi ama kupitia katiba mpya au kupitia marekebisho ya katiba ya kuwezesha kwa haraka sana nchi yetu ikapata utaratibu huru na wa haki wa chaguzi ndani ya nchi yetu, kwa sababu tunaweza tukawa tunakimbizana tuna mkataba wa bandari mwaka huu 2023, mwaka ukaisha huku ambapo hatujaanza maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 katika mazingira huru na ya haki. Kwa hiyo Watanzania wajadili mkataba wa bandari, lakini vile vile wajadili masuala yanayohusiana na katiba mpya na uchaguzi wa haki katika taifa letu.
Mheshimiwa John Mnyika, katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ni kushukuru sana kwa ushirikiano mkubwa sana ambao umeutoa kwetu Watetezi TV.
Nakushukuru sana, shukrani sana, shukrani sana.
Na imani tutaendelea kuwasiliana katika kila ambalo linaendelea.
Amina, amina.
Asante sana.